Duniani na ubaba wako unaitwa, kwa kuwa wewe ni mfalme wa wafalme, Mungu mwenye enzi yote, unayemiliki na kutawala visiwa, bahari, milima na mabonde, misitu iliyojaa wanyama na ulimwengu wote unaokaliwa na wanadamu. Wewe ndiye baba yao, wewe ni Mungu wa yote, katika vyote na ndani ya yote. Wewe ni kila kitu kwetu. Bila wewe hatuwezi kuishi, bila wewe hatuwezi kufanya lolote, maana umesema yote yanawezekana kwake anayekuamini wewe. Nasi tumekuamini katika jambo hili la kuishi, kukutukuza, kukuabudu, kukuadhimisha, kuliinua jina lako takatifu, ili utukufu wako ushuke mahali ambako watoto wako wamekusanyika wakipaza sauti zao kwa lugha moja, kwa sauti moja, kwa roho moja. Maana umetuagiza tukupende wewe kwa mioyo yetu yote, kwa nguvu zetu zote, kwa roho zetu zote, na tukuheshimu wewe kwa mali zetu. Na Mungu, tumetii, tumekuja kukuabudu, tumekuja kuliinua jina lako, tumekuja kuliheshimisha jina lako, ili Mungu tutukuze juu ya nchi, na ukavibariki vizazi vyetu, na ukabariki uzao wa matumbo yetu, na ukabariki kazi za mikono yetu, na ukabariki maongeo ya wanyama wetu na mazao yetu na mavuno yetu na maghala yetu, ukapate kuyajaza, na mashinikizo yakajae mafuta na divai kwa ajili ya utukufu wa jina lako Baba. Tunasema asante kwa kuwa ulitupa jina linalopita majina yote la mwana wako Yesu. Amen. Amen. Mshangilie baba yetu. Mungu awabariki Elgibo na kanisa zima. Mungu awabariki. Msalimie jirani yako hapo. Msalimie jirani yako. Muulize na baba amesemaje? Anasema hana. Hana eti. Ana eti. Kwa hiyo tuna baba mzuri. Tuna baba mwema. Sisi watoto wake, na sisi tunamuita baba kwa kuwa alituzaa kwa njia ya imani. Na tupo hapa kwa ajili ya kumbukumbu ya kuwapongeza wababa duniani. Wababa wana kazi kubwa sana sana sana, na wanahitaji maombi mengi ya watoto wao. Wababa wana changamoto nyingi nyingi sana, ninyi ambazo hamzioni. Lakini tuanze na baba. Tuna baba wa mbinguni. Katika kitabu cha Injili ya Yohana sura ya 3 mstari wa 16 anasema, kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwana wake wa pekee, ili kila mtu amwaminie asipotee, bali awe na uzima wa milele. Kwa kazi ya baba ambaye ni Mungu wetu ni wema. Sema wema. Tuna baba mwema, tuna baba mwaminifu, tuna Mungu mtoaji. Umeona, alimtoa mpaka alimtoa mwana wake. Kwa hivyo tunajifunza kwa baba katika wema, uaminifu, utunzaji, utoaji. Na kwa kuwa Mungu anazaa, na sisi wa baba tumepewa kipawa cha kuzaa.
Na ndio maana ninyi wote tumewaleta duniani kwa sababu Baba wa mbinguni ni mzaaji na mzalishaji, na sisi ni wazaaji na wazalishaji. Kwa hiyo Baba mwema, mwaminifu, mtoaji, aliyejaa upendo, na upendo wake hauwezi kuuhesabu. Yeye anaitwa, ana upendo wa agape. Upendo wa Baba hauna sababu. Sio lazima ufanye jambo au kitu ndiye akupende. Anakupenda kwa sababu alikuchagua tangu mwanzo. Ulipokuwa ungali tumboni mwa mama yako, hata kabla hujawekwa tumboni mwa mama yako, alikupenda, alikuchagua, alikuita, na ndio maana leo uko hapa. Tufurahie upendo wa Baba yetu ambaye alituchagua, alituita na akatutoa huko na kutuhamisha kwenye giza, kwenye shida, kwenye dhiki, kwenye mateso, kwenye magonjwa. Tumeimba hapa, hakuna baba kama yeye ambaye akisimama milima inayeyuka, anayetenda maajabu, anayetenda miujiza, anayeilinda Tanzania, anayeilinda Israeli. Labda niwaambie leo, jana Israeli yote iligubikwa na mvua ya mabomu yaliyorushwa katika anga la taifa dogo tu, mabomu 400 kwa muda wa masaa mawili, mvua ya moto. Lakini nataka nikuambie, Mungu anawalinda waliomwelekea mioyo yao. Lakini kwa wenzetu waliorusha mabomu, wakuu wa majeshi na viongozi wengine wamekufa, wengine wamekimbilia Urusi. Uone Mungu wetu, Mungu wa Israeli na Mungu wao alivyo tofauti. Wale wana strategy, wana mkakati wa kupigana vita, maana Mungu ndiye anayepigana vita. Baba yetu anajua kupigana vita, na ndio maana atatushindia vita. Amesema nitawapigania nanyi mtanyamaza kimya. Ukiwa na vita, Baba mwema, Baba mwaminifu atakupigania, atakutetea, atakufunika, atakufunika kwa uvuli wa mbawa zake. Watarusha mabomu, yataishia hewani, yatayeyuka. Kama milima inayeyuka, basi na mabomu yao yayeyuke. Na tunaiombea Israeli, Mungu ailinde kwa sababu ni taifa lake, na sisi chanzo cha kuitwa Wakristo kimetoka huko. Maana tunarithi baraka za Ibrahimu katika Kristo Yesu, ambaye alitufia msalabani, ambaye alituokoa. Kwa hiyo huyu baba mwema ana kazi kubwa na amefanya kazi kubwa. Na ndio maana mwezi huu tunasema Baba atatenda, Bwana atatenda, na anatenda kama alivyotenda jana. Ameliponya taifa lake na amekuponya leo, wewe upo hapa. Usiku wa manane, mabinti zangu pale redioni walinitumia message. Fulani alikabwa juzi na mimi nimekabwa leo. Wamejua baba haupo, wameanza kutuingilia, kutukaba. Wanakabwa baba ayu. Kumbe uwepo wa baba ni wa muhimu sana, si ndio? Wewe ambaye huna baba una shida. Lakini baba ukiwa naye unajivuna kwamba ni na baba wa karibu sana ambaye anajali. Baba ni mlinzi. Biblia inasema ni yeye akulindae hata mguu wako usisogezwe. Anatulinda na anazijua siku za wakamilifu. Huyu baba tuliye naye sio Mungu wa kawaida, sio kama wakwao. Wakwetu anatenda, wakwetu hakurupuki kufanya mambo yasiyokuwa na maana, na ndio maana alituita akatuchagua. Leo tuko hapa kwa sababu ana mipangilio, ana uratibu mzuri, ana utaratibu mzuri kuhakikisha watoto wake wanakula, wanakunywa, wanatembea, wanarudi nyumbani, wanalala, wanaamka. Huyo baba mlinzi, baba mwema. Sio sawa sawa na wakwao. Wakwao wana masharti magumu.
Huwezi kwenda kumwabudu bila kuoga, bila kunawa, bila kuinama, bila kufanya hivi. Wakwetu yeye ametupa uhuru, anasema waniabudu halisi wapasa kumwabudu yeye katika roho na nini? Sio kwenye vitendo na sheria, hapana, katika roho na nini? Unaona Mungu wetu alivyo. Hahitaji kukuwekea masharti, hahitaji kukuwekea sheria ngumu, amesema roho na kweli. Na ndio maana tumekuja hapa kumshangilia baba yetu, kwa sababu ni siku ya baba duniani, anayetawala milima, visiwa, bahari na vitu vyote ni vya kwake. Ukienda mbele pale anasema hivi kwenye kitabu cha Hagai sura ya pili mstari wa 8, anasema fedha ni mali yangu na dhahabu ni mali yangu, asema Bwana wa majeshi. Anaitwa Bwana wa majeshi kwenye uchumi, analinda na uchumi wako, analinda uchumi wa Tanzania, analinda uchumi wa Israeli, analinda uchumi wa mataifa. Mstari wa 6. Sasa baada ya upendo, ulinzi, kutupigania, lakini pia anapenda nidhamu. Anapenda nini? Anapenda nidhamu. Sema nidhamu. Baba mwema anapenda watu wawe na nini? Ni nini? Nidhamu. Nini maana ya nidhamu? Sikiliza. 12 mstari, tuanzie mstari wa 5. Tena mmeyasahau yale maonyo yasemayo nanyi kama kusema na Bwana na wana. Mwanangu, usiadharau marudie ya Bwana, wala usizimie moyo ukikemewa naye. Maana yeye ambaye Bwana ampenda umrudi, naye umpiga kila mwana amkubalie. Kuna kukemea, kuna maonyo, kuna kupiga. Bwana Yesu asifiwe. Anampenda yule amkubalie. Mapigo ukipitia kwenye jaribu au ukakutana na misukosuko kwenye maisha yako, haimaanishi kwamba Mungu hakupendi. Mungu mrudi yule ampendaye. Tulipopigwa ndio maana tukaja. Tusingekuja kama asingetuadhibu. Kumbe Mungu anapenda nidhamu. Ni kweli sio kweli? Wababa oye. Je, tunawaonyaga watoto? Wababa, tunawaonya watoto? Sasa baba kama anatuonya, anatukemea, anaturudia, anasema Mungu umpenda yule amkubalie, umrudi yule anayemkubali, anayempenda. Ukiona Mungu amekupitisha kwenye jaribu au ameruhusu jaribu kwenye maisha yako, haimaanishi kwamba hakupendi, anakupenda. Anafanyaje? Kumbe anataka akurudi. Kwa hiyo Mungu anapenda nidhamu. Nidhamu kwa watoto wake ni ya muhimu sana. Kila mtoto wa Mungu anatakiwa kuwa na nidhamu. Ukiona watoto ambao wamelelewa upande mmoja wanakuwa na kitu kidogo ambacho kinapungua kwa sababu walikosa sauti ya baba ya kuonya, kukemea. Wamama ninyi mnapenda sana watoto mpaka mnawaharibu, lakini baba hapendi kuona mtoto wake anaharibika, na baba wa mbinguni hapendi kuona sisi tunaharibika. Anasema kile kitabu cha Mathayo sura ya 28, anasema kila atakayemwamini ataokoka na asiyemwamini ataenda huko mwisho, mnakujua kwenyewe. Lakini kila mtoto wake hapendi apotee. Sisi hatupendi kuona watoto wetu wanapotea, na Mungu hapendi kuona tunapotea. Ndio maana leo tuko hapa. Tunakuja hapa kwa sababu Mungu ametutafuta, ametukusanya, ametuleta tuwe wamoja, tuwe watoto wamoja, alafu tuseme lugha moja kwa ajili ya Baba.
ili atuhudumie kwa sababu ya upendo wake. Waliokuwa wanapita njia mbaya tunawaambia rudi, rudi, tunawarudisha. Hiyo ni nidhamu ambayo Mungu anaipenda kwa kila mtoto ambaye amezaliwa na baba. Na kwa kuwa sisi tuna baba, Mungu anatuonya, anaturudi, anaruhusu mambo makubwa yatupitie ili tujifunze na tujue kwamba baba yupo. Na hata vita vinapotokea tuone jinsi anavyotupigania, na tukishinda tunasema baba kafanyaje? Kashinda, katushindia. Kwa hiyo tunamwona baba mwema, mwaminifu, anayetupenda, anayetulinda, anayetujali. Anajali sana baba yetu. Bwana Yesu asifiwe. Kama si Bwana aliyekuwa pamoja nasi, Israeli naseme sasa, tumepitia mambo magumu sana kwenye maisha yetu. Tangu kuzaliwa ni misukosuko. Umekuwa misukosuko. Kuna wababa waliokimbia familia zao, lakini Mungu amekutunza pamoja na kwamba hukuwa na baba wa kimwili. Baba wa mbinguni amekutengenezea mazingira, amekuinulia watu wanaokutunza, wanaokujali, wanaokulisha, na pengine hata mama yako asiwe na uwezo. Leo nitamtia mafuta yule binti. Kuna binti aliniambia jana ana changamoto. Yeye atakuja, alafu na wajukuu zangu hapa nitawatia mafuta. Anasema baba yake alimkimbia. Alimkimbia baba yake. Kwa mama yake anamtunza kwa kuchoma vitumbua peke yake. Fikiria binti yuko vile, hana msaada wowote, anategemea mama. Bwana Yesu asifiwe. Mungu amuinulie watu. Mungu amuinulie watu. Hata wewe Mungu atakuinulia watu pia. Wema wa Mungu amesema nitakupa watu kwa ajili ya maisha yako na nitakupa watu kwa ajili yako. Kuna watu kwa ajili ya maisha yako na kwa ajili yako. Huyo baba alivyo, huyu baba wa mbinguni alivyo. Tumpende Mungu sana kwa sababu anatupenda sana. Na ndio maana anapenda kutupa nidhamu, tuwe na nidhamu, tuwe na adabu, tuwe na heshima, tujue namna ya kumtumikia, tujue namna ya kumheshimu, tujue namna ya kumwabudu, tujue namna ya kulea watoto wetu na kadhalika. Bwana Yesu asifiwe. Huyo ni baba. Huyo Mungu ni baba. Huyo Mungu ni baba. Sikusikia wanauimba huo wimbo. Mliimba. Huyu Mungu ni baba. Huyu Mungu ni nani? Ni baba. Kabla sijagusa baba wa kimwili, nataka nizungumzie huyu Mungu ni baba. Na ndiye amesababisha wewe uwepo, sio mimi. Ni baba aliyekuleta, aliyekuita, aliyekuchagua, aliyekukusanya akakuleta hapa. Huyu Mungu ni baba. Tunatakiwa tufurahie ubaba wake na uzidi kuitwa. Amen. Kuna watoto wengine wanadharau wazazi wao, baba zao. Hata kama baba yako alikukimbia lakini yupo. Hata kama baba yako hayupo lakini yupo. Ili mradi alifanya kazi ya kusema zaeni mkaongezeke, akafanya. Bado Mungu atawekewa tiki kwa sababu alikubali kukuzaa. Hata kama alikukataa lakini alitoa mbegu ya kupandwa. Mshuhudiaji mmoja amesema ninyi ni mbegu, tunazo kweli. Mbegu? Tunazo. Bwana Yesu asifiwe. Wamama ambao hamzai leo, mkila keki mtazaa. Kuna watu niliwapa biskuti juzi juzi hapa, sasa hivi wanatema mate. Wanavaa mpaka nani zile nini zinaitwa? Kama muujiza vile. Yaani nilikuwa natania tu hapa, njoo, nilikuwa na biskuti zangu, natembea na biskuti mle. Jamani njoo mle biskuti. Wakaonja sema tayari. Hakuna tena sina, sipati, hamna. Wewe ndio mwenye matatizo. Baba anataka uzae. Amesema hapata kuwepo tasa. Baba anataka watoto wake wazae. Hata kama umepita muda siku miaka 40 utazaa tu. Tumeona mama mmoja amezaa nchini Uganda na miaka 70. Amezaa mapacha wa kiume na wa kike, watoto wazuri. Sasa huyo wa 70 wa Uganda, wewe ushindwe kupata mtoto bana?
Au umepata mwanaume ambaye mbegu zilishakauka? Bwana Yesu asifiwe. Leo mtazaa mzae. Sasa turudi kwa baba wa duniani. Kitu cha kwanza inasema, enyi wa baba msiwachokoze watoto wenu. Iko kwenye kitabu cha Waefeso. Wa baba wengine huwa ni wachokozi. Nilimsikia mbunge wenu anadai bungeni kwamba watoto wasipolipa pesa walizosomeshwa na baba zao washtakiwe. Ngoja nikwambie, hakuna mzazi anayemkopesha mwanae. Hakuna baba anayemkopesha, kwa sababu ninyi hamkutaka kuzaliwa, ila sisi kwa mapenzi yetu tuliwazaa. Sasa leo mzazi anadai kwamba kwa nini mtoto anirudishi nilichotoa, kwani mtoto alikuomba umzae? Swali, usiende polisi kumshitaki mwanao eti kwa sababu hajarudisha kile alicho nani. We kazi yako umetimiza kuzaa, umezaa. Bwana Yesu asifiwe. Nimemshangaa sana yule mbunge akidai malipo. Hata kama atapewa, baada ataviacha tu. Atakufa aviache. Mzazi baba hatakiwi kudai chochote kwa mtoto wake, ila watoto wanatakiwa wawaheshimu baba zao na mama zao ili wapate miaka mingi na heri duniani. Wawakumbuke wazazi wao, lakini sio wawalipe. Huwezi kunilipa mimi nilichofanya, huwezi ukalipa. Huwezi kumlipa baba yako chochote, huwezi. Hata kama hajakusomesha, hata kama hajakujali, lakini huwezi kumlipa. Kwa baba anatakiwa asichokoze watoto. Kuchokoza maana yake nini? Ni kuanza kuwadai. Nilikusomesha, mbona sioni kitu? Mimi wale wanangu ningeanza kuwadai. Nikaanza na Jose, nimemsomesha sijui milioni ngapi, nikaja kwa Kevi, huyo Kevi kabisa, yani huyo ndio mwenyewe alikula pesa mpaka basi, akaja huyu naye hivyo hivyo. Sasa ningeanza kuwadai wale watoto, wanazipata wapi? Hata kama wangekuwa na ajira au wanafanya biashara, hawezi kunilipa, hawezi. Kwa hiyo baba hatakiwi kumchokoza mtoto wake au watoto wake, awachukulie wote na awapende bila kuwabagua. Haleluya. Nilikuwa nasoma kwenye kitabu fulani, Biblia tu yenyewe inazungumza habari ya Lameki. Ni mtoto aliyetoka kwenye nyumba nyingine. Yefta ni mtoto wa kahaba. Kwenye Biblia pale inaonesha mtoto ambaye amezaliwa nje ya ndoa ana baraka kubwa sana kuliko watoto walioko ndani ya ndoa, kama alivyokuwa Yefta, na ametajwa Yefta. Kwa hiyo baba anapozaa watoto hatakiwi kuwabagua. Watoto wote ni wa Mungu na wamepitia kwako, lazima uwatunze, uwajali na uwape haki zao wote. Unaona? Bwana Yesu asifiwe. Hakuna mtoto haramu. Narudia, hakuna mtoto, watoto wote ni halali. Na usije ukasema mimi mama alizaa na yule, akazaa na nani, akazaa hivi, hayuko kwenye. Watoto wote ni halali, ni watoto wa Mungu. Na wewe jihesabu wewe ni mtoto wa nani? Wewe sio mtoto haramu, wote ni watoto halali. Tuchukulie mfano Sara alipomwambia Ibrahimu azae na Hajira, akazaa Ishmaeli, na hatimaye Mungu akampa mtoto wa kutoka viunoni mwake kwenye tumbo la Sara, Isaka. Baraka za Ishmaeli zilibaki pale pale. Atazama Saidi na utajiri huko katika nchi ya Arabuni, visima vya mafuta, gesi. Sasa hivi kumegundulika dhahabu kama maji, dhahabu nyingi kule ya Saudi Arabia. Ni watoto wa Ibrahimu.
Kuna masaidi kule, kuna viongozi kule, kuna matajiri duniani kule wanaotoka kwenye tumbo la Ibrahimu. Ukija Israeli ni wachache, lakini baraka zao ni tofauti na mafuta. Unaweza ukawa na mafuta lakini usiwe na akili kama wale wachache ambao wametoka kwenye viuno vya Ibrahimu. Bwana Yesu asifiwe. Baba habagui, hachagui, watoto wote ni wa kwake. Na wamama msiwatenganishe watoto kwamba huyu ni wa baba, huyu ni wa kwangu. Hapana. Wamama, ninyi kazi yenu ni kutusaidia kuwalea wale watoto ili baba ajulikane kuwa ni baba ndani ya familia. Na baba anatakiwa kuwa na sauti. Mandate ya kuchunga, ya kulinda, ya kulisha ni kwa baba. Na ndio mwanamke hata kama akiwa na milioni 20, milioni 100, bado anamtegemea mwanaume mwenye shilingi 100,000. Ni kweli sio kweli? Za kwenu huwa hazijulikani zinaendaga wapi, lakini za baba hata kama ni ndogo zina baraka, kwa sababu Mungu amempa mandate ya kuchunga familia, kulinda familia, kulisha familia. Na ndio maana Mungu ni mtoaji na wababa ndio watoaji. Ni kweli sio kweli? Ninyi wote wa mama na watoto mnategemea wa baba wawape. Hata kama una biashara bado unakinga mkono. Ni kweli sio kweli? Au mnajitegemea? Anayejitegemea oye, lakini wa baba ndio watoaji. Ndio maana tunahitaji kuwaombea. Wababa wakitoka kwenda kazini, mwakumbuke kwenye sala zenu, waombee. Ninyi watoto waombee baba zenu. Hamtaki. Hamtaki eti? Mnapowaombea maana yake Mungu atawapa miaka mingi ya kuishi ili muendelee kuwaona na muone chapa ya sura zenu, chapa na yeye aone sura zake alizozipanda, mbegu alizozipanda, matunda aliyoyalima na taabu aliyoitabikia. Wababa wana kazi kubwa sana duniani. Bwana Yesu asifiwe. Ingawa Biblia inaanza kutuonya enyi wababa msiwachokoze watoto wenu, lakini ukiangalia wababa wana majukumu mengi, mengi sana. Sema majukumu mengi sana. Nilitangulia kusema hapa wakati wa matangazo, siku moja nilifika nyumbani, baba yangu akanihadithia. Nilienda Rwanda kwa miguu. Alitembea kwa miguu, akapita Karagwe, akavuka mpaka. Zamani kulikuwa hakuna mambo ya passport. Akaenda kuleta mbegu ya muhogo, mti mmoja tu mrefu. Kwa hiyo akasambaza kijiji kizima kwa mbegu ile. Sasa mimi nikawa nashangaa, unatembea kwa miguu kwenda Rwanda kutafuta mbegu ya muhogo ili watoto wake waje wapate chakula. Na hapa anakuambia hajala, alienda kula Rwanda, na aliporudi alirudi na njaa. Na anapofika nyumbani anakuta wamesha kula chakula chote kimeisha, inabidi alale njaa. Wala anaowasumbukia hakuna aliyejali, na wala hakuna anayejua kama huyu ni baba aliyetaabika. Watoto, mwapende baba zenu. Narudia tena, enyi watoto wapendeni baba zenu, waheshimu baba zenu, mpate miaka mingi na heri duniani. Mimi nilipojifunza niliacha kumshikilia baba yangu. Niliamua kumsamehe, kumpenda, kumheshimu na kumfanyia kila kitu alichokuwa anataka. Hata kama sikuweza kutosheleza vile mahitaji yake, lakini angalau nilionyesha kwamba baba yangu, ninajua thamani yako. Jua thamani ya baba yako. Jua thamani. Hamtaki nyie, hamtaki nyie. Nyie watoto, jua thamani za baba. Hata kama anakuchapa, tumesoma pale, ampendaye umrudi. Si ndio? Ukiona baba anakuchapa sio kwa maana anakuchukia, anakupenda, anataka ukae kwenye mstari.
Wababa wengi wanapenda nidhamu. Familia zote mahali aliko baba, huwezi kukuta mtoto anaenda anavyotaka. Amri juu ya amri, kanuni juu ya kanuni. Wakae ndani, watulie, wakisha kula walale. Kama ni kwenda kustadi, wastadi, walale. Sasa hivi nyumba nyingi ambazo hazina baba, watoto wanalala wanaangalia TV mpaka saa 9 ndio wanalala, kwa sababu hamna baba wa kukemea, wa kuonya. Wababa tusiwape sana watoto uhuru wa kufanya wanavyotaka. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Utaona wananuna, baba mkoloni, dingi. Unatuita madingi, eh? Dingi kwa sababu baba yako hana hela. Usimpende baba yako kwa sababu ana pesa. Hata kama ni maskini, lakini ni baba yako. Jana nilikuwa nauliza wanafunzi hapa, tulikuwa na wanafunzi kama 110 hivi. Hebu washangilie kwanza wanafunzi walikuja hapa. Tukala nao chakula hapa. Tukazungumza tu, mimi sikuwa na mambo mengi. Nikauliza hivi, hivi baba yako akiwa maskini, alafu jirani yenu ni tajiri, alafu ukaalikwa kwenda kula chakula kwa tajiri, ukimaliza kula unaweka kambi kwa tajiri au unarudi kwa baba yako? Watoto wakasema tunarudi kwa baba. Vitoto vijanja hivi unavyoviona, kikimaliza kula kinakimbia hata bila kunawa mikono. Na huku nyumbani analalia mkeka. Lakini kwa tajiri kuna magodoro, vitanda vizuri, TV. Nyumbani hakuna TV. Kitaangalia TV, kitamaliza kula, kitarudi kwa baba yake. Baba ni baba, nyumbani ni nyumbani. Mpende baba yako, mheshimu baba yako hata kama ni maskini. Baba hawezi kulinganishwa na tajiri wa jirani, hapana. Na usimlinganishe baba yako na mtu mwingine. He's a unique, ni mtu wa tofauti. Na utakuja kuwa baba tena wa tofauti, na watoto wako wakuone wa tofauti. Siku moja kulitokea kesi, baba mmoja alikuwa ni kiwete, hana miguu, anavaa kanda mbili kwenye mikono, anasota. Sasa watoto wakachokozana kule shuleni. Kile kitoto kikamwambia, aje, naenda kukushtaki kwa baba. Yule sana mjua baba yake. Sasa unanishtaki kwa nani? Kwa huyo baba asiyekuwa na miguu. Mtoto akakimbia akaenda kumwambia baba, uje umchape huyu, amenichokoza, tena amesema wewe una miguu, mimi nakuona una miguu. Alimuona baba yake ana miguu, tena ana uwezo wa kumpiga adui yake. Watoto huwa wanathamini baba zao hata kama hawana chochote. Ni kweli sio kweli? Mtoto hawezi kutoka nyumbani kwao kwa sababu ya umaskini, atakaa. Atampenda baba yake hata kama ni kilema. Haoni ulemavu wa baba yake, anaona baba. Haoni ulemavu. Leo makanisani humu Wakristo wengi wana baba wengi. Wakipungukiwa kitu humu ndani wanatafuta baba mwingine. Ni kweli sio kweli? Yaani mwemezi mtaanza kumuona kama kinyago. Huyu naye ametuchosha. Kwa sababu gani? Malezi na makuzi ya kugundua na kutambua baba, ili utulie kwa baba yako. Baba yako ni baba yako. Mtii baba yako, mheshimu baba yako, ili upate miaka mingi na heri. Usikimbie kimbie kisa baba hana pesa, hana uwezo. Baba ni baba tu. Amen. Kwa hivyo nilivyofundishwa kumheshimu baba, ilibidi nirudi kwa baba yangu.
Na watoto wengi wanatakiwa watafute baba zao. Kama hawapo, basi baki na Mungu ambaye ndiyo baba yako. Na ukabahatika ukapata baba wa kiroho ambaye anabeba majukumu ya baba yako, basi shukuru Mungu, mwambie Mungu nakushukuru kwa sababu umenipa baba. Hata kama baba yako hajakufanyia chochote, najua wengi hamjatuma hata message kwangu. Mimi ndio nimeanza na watoto wangu leo. Nikamwambia leo ni siku ya baba. Ndio na wao wakashtuka, kweli ni siku ya baba. Na walikuwa wameshasahau. Hata ninyi mlishasahau. Mlikuwa mnajua leo tunakuja kufanya ibada ya baba, lakini baba yenu hapa nani? Nani? Nauliza, nani baba yenu hapa? Baba yenu nani? Wa kule kijijini. Mbona hamjanitumia hata ka message ka kunipongeza? Ametokea mmoja tu hapa kawazindua. Jamani, namshukuru baba. Nyie wengi wengine mmeuchuna. Kweli kweli mimi sio baba yenu eti? Basi mimi sio baba yenu. Si mungeonyesha hata mapenzi, si mungenitumia hata ka message. Mwana umpendaye umrudi, sasa na mimi nawarudi. Msiwe na roho ya namna hiyo. Msiwe wagumu kuelewa, muwe wepesi wa kuelewa. Baba yako mtumie ka message. Tuma hata ka vocha. Mkitoka hapa muwatumie baba zenu vocha. Hamtaki. Basi mna baba nyie wa nyumbani? Mnao? Mnao? Wale wasiokuwa nao sawa, mnitumie mimi sasa nakula hiyo ya baba yenu. Najipigia debe, si baba, mimi si baba. Walio na baba wanyoshe mikono, wa baba wa duniani. Wenye baba wa duniani. Mkitoka hapa mtumie baba zenu nini? Kavocha. Mwambie baba kale mshikaki. Hata kama una kopa, mrushie. Akisema mwanangu Mungu akubariki, kweli unabarikiwa. Na mwezi huu Mungu atatenda. Msio wagumu. Unakuwa mgumu mpaka unamchukia babako eti kisa una kitu. Utakipata tu, mbona za kuonga tunapata, za baba tunakosa. Mpelekee baba yako chochote, si ndio? Leo ni siku ya baba. Wapende wazazi wenu, waheshimu baba zenu. Sawa sawa eh? Unajua ukimuencourage baba yako, ukimtia moyo baba yako, anakuwa anakukumbuka na anakuwa anakutamkia maneno mazuri. Sio lazima utume pesa nyingi, tuma kidogo tu. Wazazi hawahitaji vitu vikubwa, kidogo tu anaridhika, anasema Mungu akubariki. Neno lake Mungu akubariki litasema mpaka maisha yako ya umilele. Ndio maana wapewe miaka mingi na heri duniani. Heri duniani ni baraka za duniani. Miaka mingi ni uzima wa milele. Haleluya. Kwa hiyo mtapata heri na miaka mingi duniani kwa sababu mmewakumbuka baba zenu. Watoto wakumbuke baba zenu. Usipomkumbuka baba yako, utatwanga maji kwenye kinu na wala hayatakolea wala hayatalainika, yatamwagika. Kuanzia leo, tambua baba yako alipo. Kama una baba wa kiroho. Baba wa kiroho anasimama kwa niaba ya baba yako hata kama hajakuzaa, lakini anahusika kukulea, anahusika kukuonya, anahusika kukutia moyo, anahusika kukubariki. Bwana Yesu asifiwe. Angalia watu wanaojali baba zao, wako tofauti sasa hivi.